Sydney Lokale alifunga dakika za lala salama AFC Leopards ilipoilaza BIDCO United bao 1-0 na kusajili ushindi wao wa pili katika msimu wa 2024-2025 wa ligi kuu ya shirikisho la soka la Kenya FKFPL. Leopards walihitaji ushindi huo baada ya kupokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Posta Rangers wiki iliyopita.
Anaocheza kwa kichwa, ameshuka kwake Michu Michubu na uleta ndani. Ah! Brian Odomboya aligereza kama anaupiga Michu.
Ililetwa cross nzuri, akacheza kichwa Lewis Bandi, akamegewa utamu ule Brian Odomboya, lakini kichwa chake akaenda kuupaisha tu, aliupiga.
Victor Muno Ochami sasa. Ochami anaingia uzuri, anaileta ndani. Mko! Ikatwa Munyendo amekosa ile. John Otieno Toldo amekata. Matano AFC Leopards.
Ilikuwa nafasi ile, akaleta cutback uzuri, walao angepiga kwenye far post ile, lakini tayari alikuwa amesoma run John Otieno Toldo. Kati nadhani amefanya placing pale Boniface Kweyu Munyendo, lakini mwisho wa siku
Kushoto nzuri, pambana na Ikutwa, Sichenje ameleta ndani. Yes, Sydney Lokale anasema tajiri, niko hapa, tulia, unachotaka pewa. Hii sasa ndio sajili, hii ndio ni Lokale. Ronald Sichenje, nguvu mpya, what a run! Lakini pasi yake ya mwisho, timing yake Sydney Lokale on point, on point. Aligusa tu kubadilisha mwelekeo au direction. Sydney wakufa ni wakufa, hata kama amezungukwa na wakwao. Imedhihirika kweupe baada ya miaka 4 ya kujisifu na kujipiga kifua, hatimaye BIDCO United wanalala chale, na yote ni kutokana na goli lake Sydney Lokale Simale. Anazidi kuwa para, labda.
Na kwenye michuano mingine ambayo imeweza kufanyika tu ama michuano mingine ya ligi kuu ya EPL, Fulham waliweza kutoka mabao 3-1 dhidi ya Newcastle. Liverpool wakapiga Bournemouth kwa mabao 3-0. Tottenham wakawapiga Brentford mabao 3-1. Southampton wakatoka bao 1-1 na Ipswich Town. Leicester City wakatoka bao 1-1 na Everton, huku Crystal Palace wakitoka kwa kutofungana na Manchester United.